Kati ya watu wa Central, iko urafiki kati ya watu wa Western na pia watu wa Eastern kupitia Kalonzo, na nitamuelezea. Mwai Kibaki alikuwa ameteua Kalonzo Musyoka. No, kwanza Mwai Kibaki alikuwa ameteua Eugene Wamalwa kama, no, Wamalwa kijana kama naibu wake. Naona hapo? Pia baadaye akamteua Kalonzo Musyoka kama naibu wake. Sisi watu wa Central tunaona hakuwa amepoteza bao sana, na lazima huo urafiki kati ya watu wa Central ambao ulianzishwa na Eugene na kijana Wamalwa na Mwai Kibaki uhifadhiwe, kuwe siasa kusiwe na siasa. Pia ule urafiki mwingine ambao uliwekwa na Mwai Kibaki kati ya watu wa Ukambani na wa Kikuyu kupitia naibu wake Kalonzo Musyoka, kuwe siasa kusiwe na siasa, lazima huo urafiki pia uhifadhiwe. Kwa hiyo mkituona hapo watatu na wale wengine ambao tuna wao, sisi fikira yetu ni fikira moja na tunataka kutembea njia moja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Western, huo urafiki ambao ulianzishwa kupitia ndugu ya Eugene msiuharibu. Sawa sawa. Hiyo nyingine, ukisoma Biblia kulikuwa na shamba la Eden. Hiyo ilikuwa shamba takatifu kwa sababu shamba ndiyo inapatia watu chakula. Kwa shamba huwezi enda kuweka mambo baya. Katika hii serikali tumeona ile shamba ambao mkulima anakula inawekwa mawe iwe fertilizer. They are defying the holy ground. The ground which is supposed to be feeding our people imeanza kuwekwa mambo yake. Sisi kutoka Central tunaungana na Wakenya wengine kwamba kupatia wakulima mawe ukisingizia ni fertilizer, hiyo ni matusi kwa Mkenya, matusi kwa mkulima. Hiyo nyingine nikimalizia ni hii mambo ya mgomo wa madaktari. Serikali inaangalia wananchi wakikufa huko wakijadilia mambo ya pesa. Sisi tunasema, na namwambia Salasya, uandikishe watu hapa ambao wamekufa tangu huu mgomo uanze, ili serikali compensate hao watu. Kila Mkenya tutoe list, hiyo list tupewe fidia, kwa sababu serikali haiwezi kuwa inaongea mambo ya pesa na sisi tunaongea mambo ya maiti. Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni mmoja, daktari apewe pesa yake, mwananchi atibiwe, na hata kabla ifanyike tuweke orodha ya wale watu ambao wanalia, wana mauti kwa sababu ya serikali kukosa kusikiza madaktari. Thank you very much.
Sasa kabla hujaleta wa mgeni wetu wa heshima, nataka wabunge wetu wa confirm kama wamekubali kupeleka mswada bungeni wambandue yule jamaa anaitwa Linturi. Mmetaka mwasikie wenyewe na mjue ya kwamba hawa wabunge wa Azimio peke yao ndio wamesimama na ninyi kupinga mswada ule wa finance bill. Huyu Salasya alisema no kwa mambo ya Zakayo kupandisha ushuru. Makofi kwa Salasya. Huyu Wamboka peke yake na Kalasinga Majimbo Bungoma wamepinga Zakayo na ushuru wake, na huyu bwana Mule na Ukambani yote wakiongozwa na Kalonzo walisimama imara kupinga Zakayo na ushuru wake. Wapi makofi ya wabunge jamani? Tunawaomba ya kwamba kuna hii mambo wameanza kuleta kwa wakulima wa miwa, eti waanze kuandikisha hiyo kitu sijui inaitwa nini, E-teams. Kule Murang'a kwa Wairia wameenda kuhesabu mambo ya miti ya avocado, wametimuliwa kule Murang'a. Nasikia wamekuja Western, wameanza kuhesabu miwa yenu.
Wanahesabu ng'ombe wenu, wanahesabu mbuzi, nasikia hata kuku pia wameanza kuhesabu. Wameanza kuhesabu. Basi nataka hawa wabunge vile vile waambie wenzao waliowasaliti ninyi wakapiga yes, na sasa wanatembea kwa matanga shedding crocodile tears. Wanaanza kusema eti hawakujua ni nini walikuwa wanapitisha bungeni wakisema yes. Watu kama hao tarehe 10 mwezi wa 8 2027 chuma chao kimotoni, waende wapi? Nyumbani. Tukisema bwana PK tano tena, wasaliti waende wapi? Bwana Wamboka, tuambie huu mswada utapeleka namna gani?
Haya, watu wa Kakamega, watu wa Mumias Ekero, hamjambo? Ugesiano hata wenye wako huko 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 huko. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, mimi namshukuru watu wa Mumias kupigia rafiki yangu Peter Salasya kura. Salasya anafanya kazi mzuri bunge, na sisi tunamuomba muendelee kusimama na Salasya, aendelee kushika bendera ya Azimio, aendelee kuwakilisha bendera ya Azimio hapa chini. Pili, jamani, ndugu zangu wa Mumias, sisi tukiwa wabunge wa Azimio tumechoshwa na mambo ya Zakayo na ushuru, na tumeamua Zakayo aende wapi? Ashuke. Sisi wanaazimio, Zakayo ameshindwa na kazi, mara mbolea, Zakayo ameshindwa. Sasa saa hii wanatuletea wakulima wetu mbolea gushi. Mheshimiwa Ruto, wewe mawaziri wako wameshindwa kufanya kazi, na ndio mimi nimewasilisha mswada bungeni wa kumfuta kazi Mithika Linturi kama waziri wa agriculture. Wiki ijayo mtaona bungeni tukisema Mithika Linturi aende wapi? Nyumbani. Tukimalizia wana Kakamega, tuko hapa na viongozi wetu wa Azimio, tuko hapa na kinara wetu Stephen Kalonzo Musyoka, tuko hapa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, party leader wangu, tuko na Mwangi wa Iria. Mimi nikiangalia 2027 kiboko ya Ruto, nikiona 2027 kiboko ya Ruto iko hapa, mimi najua tukiwa na hawa wanaume wetu, tukiwa na hawa wanaume, mimi najua Ruto anaenda nyumbani. Kalonzo usiogope. Mheshimiwa Kalonzo usiogope. Eugene Wamalwa usiogope. Sisi tuko na nyinyi mpaka mwisho. Kuonana na huyo mtu mundu humundu. Asante sana Mheshimiwa Mule. Na huyu ndio seconder wa ile impeachment motion ile ambayo inaleta bunge ya kupeleka Mithika Linturi nyumbani. Mheshimiwa Mule.
Asante sana watu wa Kakamega oye! Watu wa Kakamega oye! Munataka kusikia Kenya vile inaenda? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mule kutoka Matungulu, na nataka niwahakikishie ya kwamba sisi kama wabunge wa kitaifa, ile kazi Mheshimiwa Ruto ameshinda kufanya ya kufuta Ruto, ya kufuta Linturi na ya kufuta Susan, tutasimama imara tuhakikishe ya kwamba tumewafutia bunge, wamerudi nyumbani, atafute mawaziri wengine ambao wanaweza saidia Wakenya. Ya pili, nataka nishukuru Mheshimiwa PK kwa sababu Mheshimiwa Salasya alipokuja bunge akatupata, alipata njia ya kufanyia nyinyi kazi na akakaa vizuri bungeni. Kwa hivyo ifikapo mwaka 27 mumrudishe bungeni ili tusonge na mbele. Na nataka nitangaze tukiwa hapa hii soko ya kwamba the next president and the next vice president of Republic of Kenya wako hapa katika hii kikao. Nani wanakubaliana na mimi kwa mkono wako hapa kwa hii kikao?
Mheshimiwa Wamalwa, Mheshimiwa Wa Iria na Mheshimiwa Kalonzo, you are the next future of this nation and we are very clear you are going to form the next government. Muokoe wa Kenya. Mungu awabariki.
Asante, muko tayari kumsikia Stephen Kalonzo Musyoka?